Enyi mlioamini, inazungumza na wale wanadamu wameamini Mungu, sawa?
Na huyu anaamini.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Ehe. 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 Nasikia na mkiwa na janaba basi ogeni. Najua labda nyinyi Wakristo hamjui mambo ya janaba. Wewe unajua janaba?
Karibu nikuulize hiyo.
Asante sana.
Oh. So kutawadha ni hiyo unaambiwa ni kuosha uso, mdomo na mikono na sehemu zingine, ndio tunatawadha, ndio tunaenda kusali. Janaba ni pindi unapolala na mke wako wa ndoa, so lazima uoge janaba, na kuna sheria ya kuoga janaba.
Na mkeo
Janaba kwanza unaoga sehemu yako ya siri, unaoga, umeingia kwa bafu, kwanza unaosha sehemu yako ya siri vizuri na maji, inakuwa iko safi. Unaona? Ukimaliza hivyo sasa, hii ni kwa Waislamu. Unaona? Lazima unatawadha namna ulivyoona unaambiwa utawadhe. Unatawadha mikono, unasukutua mdomo, unatawadha yote, unatawadha na unaweza tawadha mpaka miguu, unatawadha pia. Alafu unaanza kujimwagilia maji mkono wa upande wa kulia, hii right side.
upande wa kulia.
Yaani maji kama uko kwa shawa inabidi unalenga pale kwa shawa, pande hii ya right unaanza nayo. Unaosha vizuri, alafu unarudi pande ya left. Unaosha vizuri, alafu sasa unarudi unaoga sasa vizuri yote. Hiyo ndio inaitwa kuoga janaba. Ni kwa sababu mwanamke na mwanaume wakipatana, hiyo ndio inaitwa janaba, wakilala pamoja, awe wa halali.
Kuna shughuli imefanyika, watu wametoka, jasho imetoka.
Kuna shughuli huwa zinafanyika, ndio inaitwa janaba. Lakini upande wenu nyinyi wa Kristo, nyinyi hamjui kama kuna kitu inaitwa janaba. Wewe ukilala ni kuoga tu.
Hamna, sijawahi sikia.
Unaona, so hizo ni vitu viko na ni mambo ambayo inafaa kufanyika. Je, una swali lingine?
Watoto endeni nyumbani, endeni nyumbani, watoto endeni nyumbani.
Na mbona huwa mnazika mtu akifa siku hiyo hiyo?
Ai,
Oh, asante sana. Kwa nini kutawadha pia iko kwa Biblia 13:8, 13:5 kitabu cha Yohana, alafu nikueleze kwa nini tunazika mtu akifa siku hiyo hiyo.
hujamuonyesha kwa Biblia hiyo kutawadha. Tano Yohana,
Ni kwa sababu ya vitu mingi sana ndio inasababisha.
angalia,
13:5 kitabu cha Yohana, alafu
huyu ni Yesu. Yesu hali akijua ya kuwa Baba ndio namuonyesha kama ni Yesu, sawa sawa.
13:5.
13:5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Unaona, so kutawadha ndio hiyo umeambiwa ni kuoshwa au unaosha mikono, miguu na kusukutua mdomo. Iko mpaka kwa Biblia. Na Yesu anasema mtu asiyetawadha hana shirika nami. Maana yake kama wewe utawadhi huna shirika na Yesu. Na pia Wayahudi walikuwa wakitawadha. 2:6 kitabu cha Yohana. 2:6 Yohana. Wayahudi walikuwa wanatawadha. Alafu nikueleze ni kwa nini tunazika mtu siku hiyo hiyo. Hakuna mambo ya kupeleka mochari, wala tukizika mtu pia hakuna mambo ya kuweka kwa sanduku, hatuweki mtu mambo mingi ambao naona watu wanafanyia maiti, sisi hatuna. 2:6 Yohana.
Basi kulikweko huku mabalasi sita ya mawe,
Ehe. Ehe. Yaani kulikuwa kumejengwa zile matanks za mawe. Ehe.
naye imewekwa huku kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ehe. Ehe. Nasikia hata Wayahudi walikuwa wanatawadha. So Wakristo sijui ni kwa nini nyinyi hamtawadhi, na ni sheria ambayo Mungu ameweka, lazima kutawadha. Unapata? Sasa ya kuzika, huwa tunazika mtu siku hiyo hiyo kwa sababu ya kitu moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mtume wa mwisho ametufunza namna ya kuzika mtu. Maiti anapofariki hafai kupelekwa mochari, kwa sababu mwili ya mwanadamu yote, iwe Mkristo iwe Muislamu, ukifa unaanza kuoza hapo hapo. Ukifa tu kuna wadudu ambao Mungu ameumba wako kwa mwili, yani ukifa tu unaanza kuoza.
Na ndio unaona binadamu akimaliza siku hiyo hiyo siku akikufa mnamkimbiza mochari. Kwa nini? Anawekwa kwa fridge. Ile fridge ni kujaribu kuzuia zile wadudu zitulie kidogo, lakini bado zinamkula.
Wasiwe hai,
Unaona? So mtu akikufa kwanza anafaa kuoshwa. Kuoshwa namna alivyokuwa duniani, anaoshwa vizuri mwili wake. Kisha anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anapelekwa kaburini kwa sababu mambo yake yameisha duniani. So ile kitu itamsaidia ni ile kitu alikuwa amefanya ibada yake na mambo yake, hiyo ndio itamsaidia huko mbele. Lakini hakuna mahali unaambiwa maiti umvalize suti, maiti uvalize viatu mpya, ununulie maiti simu, hiyo hakuna. Hiyo ni gharama unajiwekea ambayo Mungu hajakuwekea. So ndio unaona sisi, awe ni governor, awe ni rais, akiwa ni Muislamu akifa anazikwa na sanda, kitambaa nyeupe ambayo inazika watu wote. So mazishi ya Muislamu ikikula pesa mingi ni shilingi 5,000. Asazikwa 5000, huyo kwisha mambo yake tumezika, kwa sababu hatuziki na nguo, anafungwa kitambaa nyeupe. Na pili, kama ni kuoshwa, anapooshwa anaoshwa na watu wa nyumbani au anaoshwa na watu wa rika yake. Huwezi mzee akaoshwa na vijana, hapana, ni wazee wenzake, kwa sababu we unajua, na mama anaoshwa na mama wenzake.
Ni wazee wenzake.
Kuna ile stara, unapata stara yani ni ile
Stara ndio nini?
kukinga macho ya watu ama uchi yake isionekane, yani kumstiri.
kukinga yani mambo uchi yake isionekane. Kwa mfano nyinyi, mwanamke anakufa ni wa miaka 60 hivi, anapelekwa mochari.
Yes.
Mochari akienda anapata ni kijana ndio ameajiriwa kazi. So itabidi hawezi wekwa kwa friji na nguo. Ule kijana itabidi atoe zile nguo zake, anaona uchi wa mama wa miaka 70.
Ni wazee vile vile.
Na wazee vile vile. Unaona eh? So unakinga hizo mambo. Alafu akinini unafunga na kitambaa nyeupe unapeleka kaburini unazika. Hakuna mambo ya sanduku, hakuna mambo ya suti. Hizi vitu letea mtu akiwa hai. Kama unapenda ndugu yako, pelekea yeye suti ya saa yako hai. Akifa achana na mambo ya suti.
Na kuna kuomboleza?
Ndakupatia hiyo. Kabla sijakupa hiyo, Biblia pia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo, sio kuwekwa. Lakini ukifa lazima kwanza uoshwe. Kuna kuosha maiti. 9:36 kitabu cha Matendo. Hebu angalia hapa uone.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa.
Aha. Aha. Aha.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Aha. Aha. Aha.
Ikawa siku zile akaugua akaafa.
Aha.
Akaugua akaafa. Hata walipokwisha kumwosha,
Unasikia, hata walipokwisha kumuosha. So maiti akifa anaoshwa hapo hapo, asikae asianze kunuka. Sasa nyinyi mtu anapokufa hamumuochi, mnapatia wale watu wa mochari pesa wamuoshe, kwa sababu asanuka. So ndio unaona hata mkienda kuzika huwa mnapiga marashi mingi pale kwa sanduku, kwa jeneza, kwa sababu mtu asaoza. Mtu unamweka mochari 7 days asaoza. Na ndio tumeumbwa sisi zote. Yaani mwili ikikufa inaanza kudecay, yani kuoza. Uwe Mkristo uwe Muislamu, ndio tumeumbwa na Mungu. Unaona eh? So Biblia inasema mtu akifa anaoshwa. Akimaliza kuoshwa, mtu akifa anafaa kuwekwa kwa sanduku ama kwa nini? 5:5 Matendo ya Mitume, muonyeshe aone na macho yake.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ehe. Eh. Ehe.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ehe. Ehe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Eh. Ehe. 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 Unasikia, hakuna mambo ya kuwekwa kwa sanduku. Hapo hapo alipokufa akachukuliwa akazikwa. Sasa kuna watu ambao wanakosa kusilimu, wanasema mila yao ama huko kwao labda nyumbani ati lazima yeye akifa apelekwe. Kama wewe umesema ukifa lazima upelekwe, hakuna shida, utakusafirisha, lakini ni bora sana ukifa uzikwe ile area umekufia, kwa sababu kuna Waislamu, kuna makaburi. Ndio unaona Waislamu wanaweka makaburi ya Waislamu. Ukifa unaenda unazikwa pale. Unaona, na heshima yako, hakuna mambo ati ya nini, na hakuna gharama kubwa, na hakuna watu kuja kukula siku ya matanga. Mtu amekufa unakuja kula huko, enda ukapike kwako, sio unakula kwa mtu aliyekufiwa. Wewe unakuja kukula, unatoa 50, unakula chakula ya 200, si ni hasara unaendeleza?
Unakuja kula kwa marehemu.
Ndio unaona watu wanachanga changa huku barabarani, mtu akifa inakuwa ni kazi kubwa sana. Umenielewa eh? Hiyo swali lingine ulikuwa umeuliza ni gani?
Kuomboleza baada ya mtu kufa.
Kuomboleza katika Uislamu sio lazima.
Lakini watu wakitaka kumpa pole yule ambaye amefiwa, wanakuja wanampa pole zao.
Amefiwa.
Baadaye kama wewe uko na kitu ungependa kuja kuwapa pole na nini, unakuja kule unaambia nimekuja, pole yangu ndio hii na poleni sana. Hiyo haikatazwi katika Uislamu, kwa hiari yako, wala hakuna ulazima.
Kwa hiari yako.
Yeah.
Haya, hii swala la mtu kufa katika Uislamu, Kiafrika kuna mila nyingi.
Kabisa.
Katika Uislamu kuna kitu inaingiliana na mila za makabila mbalimbali.
Sisi katika Uislamu huwa tunafuata mila moja peke yake. Qur'ani 2:130. Hiyo ndio mila huwa tunafuata sisi Waislamu. Hatuna mila ingine ambayo tunafuata. Sisi tunafuata mila moja ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza ndani ya Qur'ani. Manake mila za watu wengine ni mbovu, kwa sababu kuna watu wanasafirisha maiti, ati maiti amekataa kwenda, anatolewa, anachapwa viboko. Tena kichwa inabadilishwa, miguu inaangalia huko anakoenda, kichwa inaangalia Nairobi, ati ndio akubali kwenda, ati amekataa kwenda, anawekelewa viboko. Sasa hizo ni mila watu wameweka mbaya. Alafu wengine wakienda wanachukua kuku kwa ile boma, kuku ambao zingesaidia wale watoto wapate fee ya kusoma shule, wanachukua zile kuku wanakuja wakitupa barabarani, ati wanasema ni mashetani wanatupa. Na mimi nikipatana na hiyo kuku nachukua naenda nachinja na kula, kwa sababu hiyo ni kupoteza riski na sio vizuri kutupa riski. Wengine wanaenda wanafagia, kama kuna ng'ombe wanachinja ng'ombe zote kwa hiyo boma. Wewe umepeleka hiyo boma umaskini. Sasa sisi mila yetu tunafuata ni hii Qur'ani 2:130.
Ndio hii.
Muonyeshe kabisa, hiyo ndio mila ambayo tunafuata.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Sikiza, ni nani atajitenga na mila ya Nabii Ibrahimu? Sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu kwa sababu Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Manabii wote Mungu amewapatia njia moja ya Uislamu. Haiwezekani Musa akapewa dini tofauti, Yesu akapewa dini tofauti na Muhammad akapewa dini tofauti. Wote walipewa dini moja. Lakini kwa ajili ya sisi binadamu kupenda tumbo, ndio kila mtu akachukua akaanzisha dini yake. Kwa sababu ya kupenda tumbo, utembee na gari nzuri na mwingine hivyo. Ndio unasikia mambo ya kupanda mbegu, sijui kupanda nini. Na hiyo hakuna katika vitabu. Sikiza habari.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Asante. Sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu ambao ndio Uislamu. So mila yetu ni Uislamu. So kitu tunaangalia kama imekuja kitu unasema mtu amefariki, mila yenu lazima mkunywe pombe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Katika Uislamu ni haramu kunywa pombe. Tunakuambia hiyo sio mila ambayo Mungu amekubali. Ile mila Mungu amekubali ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hiyo ndio Mungu amekubali. Kwa sababu dini hii ya Uislamu 22:78 Qur'ani muonyeshe dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim. Unajua watu wanapeana historia mbovu, wanasema Uislamu umetokana na Ismaili na Ukristo umetokana na Isaka. Ni uongo. Ismaili alikuwa Muislamu na Isaka alikuwa Muislamu na Ibrahimu alikuwa Muislamu. 22:78.
22:78. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Unasikia dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unaona, Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. Hatukukaa chini tukadiscuss hiyo jina tujiite Waislamu. No, tumeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ndiye ametuita sisi ni Waislamu. Umenielewa?
Na sasa na Wayahudi nao.
Wayahudi tunaelezwa hivi na Qur'ani kuhusiana na Wayahudi. Qur'ani 3:64. Wayahudi tunaambiwaje kuhusiana na Wayahudi? 3:64 Qur'ani.
Ndio hii.
Wayahudi ni watoto wa Yakobo. Tunaambiwaje kuhusiana nao?
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Unasikia, tunaambiwa tuwaambie Mayahudi, tuwaite Mayahudi, tuwaambie waje katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na baina ya hawa Wayahudi, ya kwamba tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuamini Mungu watatu au Mungu wa nne ama Mungu wawili. Tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, ambao huyo Mungu sio binadamu, Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke, mwanake Mungu hana jinsia. Na nipata vizuri eh? So na Mungu haonekani na hii macho yetu.
Ambayo tuko nayo saa hii. Huwezi ambiwa na mtu ati nimepita pale nikaona Mungu. So tunaambiwa tuwaambie waje katika neno lililo sawa, ya kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hiyo ndio kitu tunaambiwa tuwaite Mayahudi na tuite Manasara. Manasara ni wale wa Kristo. Tunaambiwa tuwaite katika neno ambalo liko sawa, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Tusiseme kuwa Mungu ako na mtoto, kwa sababu Mungu hazai. Unanielewa?
Aliumba.
Mungu ni muumbaji. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad ni kiumbe cha Mungu. Na usije ukaabudu Yesu na mimi nisije nikaabudu Muhammad, kwa sababu nitaenda motoni. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Unielewa? Na kuna mahali unaona ndio wazungu walikuja wakatutoa katika haki yetu, wakatupeleka katika uongo. Hakuna Mwafrika alikuwa anaamini Mungu ana mtoto kabla missionary hawajakuja. Iko?
Hakuna.
Hakuna. Wajaluo walikuwa wanaamini Nyasaye achiel kende. Wakikuyu walikuwa wanaamini Ngai ni umwe, hakuwa na mtoto. Wakati walikuja wakatuwekelea, wakatuambia Mungu ako na mtoto. Walipoona tunakubali mambo yao, wakabadilisha, wakaja wakatuambia lazima uoe mke mmoja. Wakati wakaona umekubali, mwisho wakakuja wakasema lazima mwanaume aoane na mwanaume. The same same wazungu. Allah, kwani uko Kenya gani?
Najua
Kanisa ya Anglican.
Spoti inaendelea.
inaendelea.
Kanisa ya Anglican dunia nzima wamekubali kuozesha ndoa ya mwanaume kwa mwanaume kwa kanisa, isipokuwa kanisa ya Kenya peke yake ndio amekataa. Jamaa anaitwa Ole Sapit ndio amekataa peke yake, lakini Anglican kutoka Uingereza wamekubali mwanaume na mwanaume kuoana. Sasa kwa sababu gani? Wameona Waafrika wakiambiwa kitu yote na mzungu wanafuata. Kwa nini? Kwa sababu walipokuja walichora Mungu ni mweupe. Usaiona hiyo? Hizo picha yao. Wakachora Yesu ni mweupe kweli?
Kweli.
Wakachora malaika ni weupe, usaiona?
Ndio.
Wakachora shetani ni nini?
Mweusi.
Maanake sisi wa Afrika tumetokana na mashetani, lakini wao wametokana na Mungu. Kwanza wakafanya kitu inaitwa brainwashing, yani wakatu brainwash na hiyo imani, ili sisi Mwafrika tukiona mzungu tunaona hii ni family ya Mungu. Wakati wa Afrika tunajiweza na tunaweza fanya mambo yetu. Sasa wale alipomaliza hiyo, saa hii ndio unaona wanatuletea mambo haifai katika nchi yetu. Na wewe uko kwa hii nchi umeona.
Ushasikia?
Na ndio wanaleta hivyo.
Habari ziko.
Habari ziko zimejaa, lete swali lingine.
Aleta swali lingine. Simuende nyumbani baba.
Mambo ya malaika katika Uislamu yapo?
Mnatafuta na baba na mama.
Mambo ya malaika katika Uislamu, tulia. Mambo ya malaika katika Uislamu yapo ama hayapo? Yapo vizuri sana. Qur'ani 3:45. Sikiza. Mambo ya malaika yako, angalia. Malaika wako kabisa. Tunaamini malaika.
Kumbukeni waliposema malaika.
Sikiza, kumbukeni waliposema malaika. Hawa ni malaika wanaongea. Tena walikuja kwa mwanamke anaitwa Mariam binti Imran. Sikiza habari walioleta malaika.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Asante. Unaona, Mariamu aliletewa habari na malaika wa Mwenyezi Mungu. Na malaika mwenyewe tumekuja huko nyuma tukatajiwa mpaka jina, anaitwa malaika Jibril, ambao nyinyi mnamuita Gabriel. So Waislamu katika imani yao lazima kuamini malaika. Tunaamini Mwenyezi Mungu, lazima uamini malaika, lazima uamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, lazima uamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Lazima katika Uislamu. Lete swali lingine ambayo inawahusu Waislamu.
Kwa saa hii imefika hapo.
Nimefika hapo. Mimi na maswali mawili matatu ningependa kujua. Kwa mfano, sisi Waislamu, kwa sababu alislamu nadhifu, yani Uislamu ni usafi. Sisi Waislamu tunapoenda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji. Tukienda kwa choo tunatumia maji. Hivi nyinyi Wakristo mnapoenda kwa choo haja kubwa haja ndogo mnatumia nini?
Tishu tu. Hamna maji wala ama chochote.
Mabox pia.
Mnatumia tishu.
Tishu tu kwa saa hii, kwa ustaarabu wa sasa, kisasa.
Mnatumia tishu. Asante sana. Mimi ningependa nielewe kitu moja. Na nataka wewe unieleweshe. Tuseme huyu ni kijana yangu huyu ni mfano ako nyumbani amejiendea haja.
Mfano.
Mimi babake nikachukua maji nikamuosha hii sehemu vizuri, kwa sababu mimi ndio babake, nikamuosha na maji safi kabisa maji.
Alafu nikamvalisha nguo. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja nikatumia tisho. Na wewe ni rafiki yangu, ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyetumia tisho?
Wewe baba.
So nyinyi Wakristo mnajua tisho haimalizi uchafu, lakini muendelea kutumia tisho. Tisho haimalizi uchafu kwa sababu ukiangalia suruali ya ndani kama unatumia tisho utapata iko na uchafu. Lakini ukitumia maji haiwezi kuwa na uchafu kwa sababu maji inaondoa uchafu yote. Ndio maji unaambiwa ndio usafi. Na mtu akiwa na uchafu anatumia maji ndio anaoga. Wewe ukitaka kula chakula unaosha mikono, unakula. Hauwezi panguza mikono ndio ukule, unaosha na maji. Unanipata? Maji ndio usafi. Na Biblia na Qur'ani zinakubali mtu atumie maji akienda kwa choo, kwa sababu maji ndio usafi. Lakini kama mtu hapendi usafi, itabidi atumie tisho ama karatasi. Manake hii hailazimishwi. Hii ni kwa sababu kama unapenda kutumia usafi, manake usafi ndio Mungu amedirect katika vitabu watu watumie maji, lakini mzungu anawaletea watu mambo ya mikaratasi. 5:6 Qur'an.
Ndio hii. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na vichwa vyenu, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Nasikiza, ukiwa umetoka chooni lazima upate maji. Pata vizuri eh? Sijui cameraman unatupata wote. Sikiza. Alafu ukienda kujiosha kwa choo hautumii mkono wa kulia, unatumia mkono wa kushoto. Sababu ni kwa sababu mkono wa kulia ndio inatumika kwa kula chakula. Katika Uislamu ni haramu kula na mkono wa kushoto. Unakula na mkono wa kulia. Mkono wa kulia ndio unasalimia watu. Mkono wa kulia ndio wa baraka, ndio wa mambo mingi sana, mkono wa kulia. So wakati unaenda hata wacha kujiosha peke yake. Katika Uislamu kutoa makamasi au kutoatoa vitu huku ndani ya masikio. So, unaona anga kuna vitu vinakwama kwama, saa zingine unachokora chokora. Haufai kuchokora na mkono wa kulia. Kwa sababu mkono wa kulia utachokora alafu usalimie mtu. Hiyo ni uchafu unamsambazia mtu. Inafaa unachokora na mkono wa kushoto kwa sababu huwezi salimia mtu na mkono wa kushoto. Kusalimia mtu na mkono wa kushoto inaonekana hauna heshima na ule mtu. Mtu yeyote unamsalimia na mkono wa kulia kwa sababu ndio heshima iko. So unatumia maji ukienda kwa choo. Qur'ani imekubali na Biblia pia nayo inakubali ukienda chooni unatumia maji. 9:10 Waibrania. Hebu nikuonyeshe Biblia alafu kama uko na ziada utauliza tukielekea. 9:10 Waibrania lazima utumie maji. Unajua hizi vitu mingi hamfunzwi kwa sababu nyinyi ile kitu mnafanya, tatizo ni moja, mlipata watu ambao ni wachungaji, lakini target yao sio nyinyi mjue neno ya Mungu. Target yao ni nyinyi mtoe kile kiko mfukoni mwenu. Ndio unaona sadaka ndio imekuwa ndio first priority, hakuna mambo mengine.
Kweli makanisa yamejaa kila mahali.
Ndio hivyo.
Haya.
Mimi najua, hebu angalia 9:10 Waibrania.
Waebrania, kitabu cha waraka wa Waebrania 9 aya ya 16.
Naam baba.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine.
Unasikia ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kutawadha. Kutawadha ni ile nilikwambia ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine. Maana yake kuna sehemu mbili, ukienda haja unanawa kwingine na kwingine. Kuna Githurai na hapa Kware. Nanielewa eh? Unajua kuna lika ingine ndogo kidogo hawashikanishi. So kuanzia leo wewe Mkristo inafaa ukienda kwa choo unabeba na watu wakikuona ukienda kwa choo unabeba maji watadhani wewe umekuwa dini gani?
Maji. Muislamu.
So Biblia pia inakufunza uwe Muislamu.
Muislamu.
Na umebakia wapi?
Unaongoja nini?
3:19 Qur'an.
Unaongoja nini?
Hebu angalia Qur'an, kwa sababu Qur'an sijui kama uko na kopi ya Qur'an na ni venye zimeisha. Inabidi tuwe tunatembea na kopi za Qur'an tunawapatia hizi tafsiri ili muende mkasome, kwa sababu ni vizuri unajisomea pia una understand. Bada vizuri eh? Kwa sababu mambo mengi wa Kristo mimi naona wanafanya wengi hawajui. They don't know. They just innocent.
Hii ndio Qur'ani 3:19.
Hii ndio Qur'an 3:19. Hii ni tafsiri ya Kiswahili.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu anatuambia bila wasiwasi dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu, kwa sababu Mungu ni moja, njia yake ni moja. 6:26 Qur'an.
Muonyeshe aone na macho yake. 626.
Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Yaani Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, haina kona kona. Yaani hainanga kona Uislamu, ni direct, yaani imenyooka. Hainanga ati kubahatisha ati huyu ni president. Kwa mfano kwenyu kanisani MCA amekuja. Acha hata tusitumie president, MCA amekuja na wewe umekaa pale mbele. Sitabidi uamushwe ndio MCA akalia hapo mbele.
Ehe, ni kweli.
Kwa nini ifanywe hivyo?
Sasa kwetu hata akija rais akiwa Muislamu apate safu za mbele zina watu, anakaa huko nyuma.
Mahali kuna nafasi.
Na mahali ambapo amepata nafasi iko hapo ndio anakaa. Because katika nyumba ya Mungu hakuna mkubwa au mdogo. Na cha ajabu kwa msikiti hakuna siasa. Hata ukija, hata kama wewe ni mwanasiasa gani, unaambiwa umemaliza kuabudu, kwenda huko nje ukaweke siasa yako nje. Hapa ni nyumba ya ibada. Kwa sababu misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu. Umepata vizuri eh? Na ndio unaona kanisani, naona sehemu zingine, kanisa zingine watu wanaweka picha yake na ya bibi yake, siko?
Ziko kila mahali.
Sasa utawekaje katika nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako? Si picha ya bibi yako na wewe inafaa uweke nyumbani ama kwa nyumba ya Mungu?
Hata vibao ziko mingi unaziona kila mahali barabarani.
Hiyo ndio makosa, kwa sababu watu wanafanya business na makanisa. Kwa sababu hauwezi kuweka picha yako. Ukienda kwa msikiti huwezi pata picha ati ya imamu na mke wake. Hiyo picha weka huko kwa nyumba yako, sio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu iko open kwa kila mtu. Anapata vizuri. Muhammad unamjua?
Ah, sijamjua.
Eh? Hujai mjua, hata hujai msikia Muhammad?
Nimemsikia lakini sijawahi mjua. Ni
Umemsikia kama nani huyu Muhammad?
kama mtume
Mtume wa nani?
wa Mungu.
Na kama ni mtume wa Mungu anakuhusu wewe mtu mweusi?
Ananihusu.
Sikiza habari za Muhammad. Qur'an 48:29, muonyeshe Qur'an. Alafu ndio tukielekea 48:29 Qur'an, muonyeshe ione.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa anatuhusu vipi sisi? 21:107 Qur'an. Sikiza namna anavyotuhusu sisi watu wote sasa. 21:107 Qur'an. 21:107, muonyeshe hapa. Ehe. Msomee vizuri ndio aelewe.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Ehe. Ehe. Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ehe. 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 Nasikia Muhammad ndio ametumwa kwa Wakikuyu, kwa Wakamba, kwa Wajaluo, kwa Wakisii, kwa kila binadamu. So Muhammad ndio mtume wetu sisi. Yesu unamjua?
Na namjua.
Yesu ni nani kwako?
Kwetu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Asante. Hapo ndio nataka nielewe vizuri. Kati ya Mungu na Mariamu nani aliyezaa?
Mariamu.
Kwani Mariamu ni Mungu?
Hapana.
Na inakuwa kuwaje Yesu anakuwa mwana wa Mungu? Hebu nielezee nijue.
Kulingana na Ukristo ni kwamba
Alafu mmetuzingira sana watoto. Kidogo hebu songeni. Kidogo basi kidogo. Kidogo.
Yaani nini kinachomfanya awe mwana wa Mungu? Hiyo ndio nataka nijue, kwa sababu sisi Waislamu saa zingine tunachanganyikiwa na labda sio kupenda kwetu, tunataka tuelewe kama Yesu alizaliwa na Mariamu na Mariamu sio Mungu, kinachomfanya awe special mnamuita ni mtoto wa Mungu ni nini haswa? Hiyo inayomfanya ni nini?
ni ule utatu wa Mungu kulingana na Ukristo.
So nyinyi pia mnaamini utatu. Ya kwanza, Yesu hawezi kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Ama katika Ukristo Mungu anazaa?
Hapana.
Mungu ni kuumba, anaumba. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, si ndio? Na kama ni kiumbe cha Mungu hawezi kuwa mtoto wake, atabaki akiwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. So yule ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sio mtoto wa Mungu. Na Mungu anapatia watu watoto anavyotaka. Hakuna mtu aliandika barua azaliwe kwa familia aliyozaliwa. Ni Mungu alijalia uzaliwe kwa hiyo family. Na hakuna mtu aliandika barua azaliwe kijana ama msichana. Ni Mungu aliyetaka azaliwe msichana au kijana. So mambo yote inatoka kwa Mungu anavyotaka.
Because ungeulizwa kama ni mimi, labda ningesema nizaliwe huko Saudi Arabia, mahali labda kwa ile family ya royal family, niwe nachota tu mafuta pale napumzika, unaona? Lakini hakuna kuulizwa. Mungu ndiye anajalia uzaliwe anakotaka na uzaliwe kwa family anayotaka Mungu na uzaliwe mtoto wangapi, kwa sababu hata baba na mama wakizaa hawajuangi kama wanazaa msichana au kijana. Wakati wanafanya mambo yao hawajuangi. Hata siku hizi watu wanaenda hizi x-ray, sijui wanazita scan hizi. Saa zingine anaambiwa utazaa kijana, anazaa msichana. Kwa sababu hata scan inabahatisha, haijui exactly, kwa sababu sio Mungu anaijua utazaa kijana ama msichana, ni Mungu. Sikiza Qur'ani inasemaje?
42
42 49,
49
42 49 Qur'ani. Sikiza 42 49. So Mungu hazai, Mungu ni kuumba, anaumba. So Yesu ni kiumbe cha Mungu na ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. So wewe hakuhusu.
ndio hii. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye. Yeye ndiyo mwenye ujuzi muweza.
Sikiza, Mwenyezi Mungu ndio mwenye ujuzi muweza. Yaani yeye anaweza kupatia watoto wa kike peke yake. Wewe ukienda kuzaa unazaa wasichana peke yake, au unazaa vijana peke yake, au anakuchanganyia unazaa kijana alafu unazaa msichana. Mungu anakuchanganyia, au Mungu anakunyima kabisa, unakuwa wewe ni tasa. Na kuna tasa wa kiume, kuna tasa wa kike. Mungu anaweza kukufanya kwa sababu yeye ndiye ana uwezo wa kila kitu, na anajua ulizaliwa wapi, na Mungu anajua utakufia wapi na nani watakuzika. Kila kitu Mungu anajua, na anajua kama utatajirika ama utatajirika, yote iko na Mungu.
Sawa.
Sasa unaweza taka kuwa Muislamu au unaweza kuwa na kitu kingine ungependa.
Hii ni Arabic text.
Kuwa Muislamu ni maneno mawili tu, unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi unakuwa Muislamu. Na sisi Waislamu tunaamini manabii wote kwa sababu walikuwa Waislamu, tunawaamini. Ndio imani yetu sisi Waislamu. Unakuwa Muislamu, unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Unaanza kusali kwa sababu nguzo ya kwanza katika Uislamu, Waislamu wana nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, kwa sababu huwezi tekeleza hizi nguzo zingine kama hauna shahada. Na shahada ndio hiyo, kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na kuamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unawakili manabii wote, haubagui. Ya pili ni sala, unaenda kusali na unafanya namna Mwenyezi Mungu ameamriza katika sala. Ya tatu inaingia ni zaka. Unapata vizuri eh?
Zaka ndio.
Zaka ni ile mali yako kwa mwaka unatoa mara moja.
Tena mnaitanga fungu la 10 nyinyi
Nyinyi mnaita fungu la 10 lakini mnaibiwa, kwa sababu hufai kutoa kila mwezi, inafaa unatoa mwaka mara moja.
mwezi.
Alafu ukitoa ile zaka haupatii mchungaji ama ule mtu ako pale kwa msikiti, unatafuta maskini, maskini ndio anapewa. Hata sadaka inapewa maskini. Ndio unaona nyinyi kwa sababu hamjui, wachungaji walichukulia advantage kwenyu. Ikawa saa hii nikitaka tutajirike, wewe tunapiga deal na wewe, tunaanzisha kanisa hapa, mimi nakwambia tafuta watu wawili tuseme wamepata muujiza, tunapata pesa, wewe unajenga kwenu na mimi najenga kwangu, na tunatembea na Range Rover. Unapata? Inakuwa tunaibia kwa neno la Mungu na ni makosa. So ya tatu ni hiyo zaka. Ya nne kuna kitu tunaita Ramadhani. Imebaki siku kidogo ifike, imebaki kama siku 15 hivi Ramadhani ifike, ndio tunafunga mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima huyo. Ya tano ni kuhiji Maka. Unaenda kuhiji kama una uwezo.
Kuhiji ndio.
Kuhiji ni kwenda kutembelea Maka kufanya ibada. Kuhiji Maka. Na Biblia inakuambia pia uende uhiji. Nyinyi ndio hamtaki kufuata Biblia. 12:5 Kumbukumbu. Weka kwanza Qur'ani muonyeshe hija iko katika Biblia pia. Biblia inakuambia uende huko Maka, uende ukahiji, lakini nyinyi kwa sababu wachungaji hawataki mjue ukweli.
Biblia gani? 13
Hii 12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati.
Muonyeshe aone Mungu anasemaje kuhusiana na hija. Hija ni kutembelea, kwenda kuhiji, yani kwenda kutembelea nyumba ya Al-Kaaba, mahali Nabii Ibrahimu alinyanyua kuta zake, na unaona maji ambayo yule mtoto mnaita Ismail, nyinyi mnamuitanga, si tunamuita Nabii Ismail.
Wao wanasema Isaka.
Kuna Isaka na Ismaili, si ndio? Mahali Ishmaeli alitoboa maji katika jangwa wakati alikuwa mtoto mdogo, mamake akaomba mtoto atakufa hakuna maji, ikatoboka hiyo kisima, iko mpaka leo, iko pale Maka. Ndio watu wakienda wanakuja na maji inaitwa maji ya Zamzam, inatoka katika hiyo kisima. Unaonyeshwa hapa Ibrahimu ndio alikuwa akisimama wakati anafanya ibada. Hebu sikiza Biblia inasemaje, 12:5.
Lakini atakapochagua Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na madhabihu zenu.
Rudia vizuri. Mahali. Asante. Unasikia tulia. Mungu anasema mahali atakapopachagua apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Ndio unaona Waislamu wakiswali wanaelekea Kaaba, wanaelekea Makka. Wakikuyu zamani wakiabudu walikuwa wanaangalia Mount Kenya, kwa sababu ukiangalia direction ya Mount Kenya ndio direction ya Makka. So walikuwa na ile ilham kwamba Mungu anataka waelekee sehemu fulani. 2:2 Isaya. Sikiza mnaenda namna gani sasa?
Ni mbili mbili eh?
2:2 Isaya.
Huko ndo nasikia biri biri. Isaya 2:2.
2:2.
Haya.
2:2 Isaya.
Inasema hivi, na itakuwa katika siku za mwisho,
Itakuwa katika siku za mwisho.
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao itainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote
Sikiza, mataifa yote mpaka Kenya.
watauende makundi makundi.
Mataifa yote watauendea makundi makundi. Ndio unasikianga kuna kundi linatoka Kenya na kuna kundi linatoka Uganda, wanaenda hija, wanaenda makundi makundi katika mlima wa nyumba ya Bwana. Nyumba hiyo ni gani? Qur'ani 3:96. Muonyeshe aone na macho yake. Hiyo nyumba ni gani ambayo Mungu ameichagua? Ni gani? Maanake haijatajwa vizuri, hebu asikie jina yake. Qur'ani 3:96. Sikiza hiyo nyumba ni gani?
96.
Qur'an 3:90.
Kwa yakini, kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Malizia. Malizia.
Humo muna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, naye anayeingia nchi hiyo anakuwa katika salama.
Unasikia, miongoni mwa ishara ya kukujulisha hapo ndio Maka ni kuna ishara mahali alikuwa anasimama Ibrahimu, inaitwa makamu Ibrahimu, mahali alipokuwa anasimama Nabii Ibrahimu akimuomba Mungu wake. Tunaenda tunaona hivi na macho, sisi sio story, tunaenda tunaona hivi na macho. Msikiti aliyokuwa akienda Yesu kuabudu, msikiti Yesu alikuwa anaabudu msikitini, ama huna habari?
Hapana.
Haujui Yesu alikuwa anaabudu wapi?
Ilikuwa naenda kwa sinagogi.
4:16 Luka, wacha tumuonyeshe.
Alafu kidogo watoto, nataka kutoa kitabu jamaa, songeni.
Na time imefika ya kwenda kubadilisha uniform, nadhani mnaweza kimbia kwa sababu nyinyi bado mnaelewa, lakini nyinyi ni Waislamu tu.
Bado. Haya.
Mnaweza kimbia mkabadilisha uniform.
Luka 4:16.
4:16 tumuonyeshe tu hiyo ya Yesu. Alikuwa Muislamu Yesu.
Tunachambua tu vitabu baba.
Yaani Yesu hajai kuwa dini nyingine, alikuwa Muislamu.
Ndio hii.
4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Yesu desturi yake ilikuwa anaingia kwa sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Si ni hekalu.
Hekalu. Na mimi naweza sema sinagogi labda ni kibanda. Hebu sikia Biblia inasemaje sinagogi nini? Hebu angalia na macho yako. Inasema nini?
Ulikuwa shuleni babu.
Nasema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
So Biblia imetuambia nyinyi mnaweza kosea, lakini hii sinagogi isiwape tafasi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Sawa.
Ukiona Mkamba tabia yake ni kwenda msikitini, huyu Mkamba atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na ukiona Myahudi tabia yake ni kwenda msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
So Yesu tabia yake alikuwa akienda msikitini. Hebu mpatie Yesu dini.
Itakuwa gani yake?
Kama alikuwa anaenda msikitini, Ni Muislamu.
So kama Yesu alikuwa Muislamu, wewe unafanya nini kanisani?
Aha, swali langu ni tofauti ya sinagogi na msikiti ni nini?
Tofauti ya sinagogi na msikiti hakuna. Rudi aone vizuri. Ndio hii. Sinagogi ni lugha ya Kiebrania huko kwao. Kwa Kiswahili ni msikiti. Kwa Kiarabu hii msikiti inaitwa masjid. Kwa Kizungu inaitwa mosque. Sasa ni sawa niulize tofauti ya mosque na msikiti ni nini? Ni nyumba moja, ni lugha ndio tofauti.
Hiyo ni ngumu.
Sio ngumu, rahisi sana. Ni kwamba
Sisi twasema kanisa.
sasa
Kwa sasa.
mkisema kanisa kwa sasa, sijui mwatoa kwa kitabu gani, kwa sababu kwa Biblia ndio inasema sinagogi ni mosque. Na Yesu alikuwa Muislamu akienda msikitini. Na ndio unaona Yesu maishani yake yote hajaingia nyumba ingine, alikuwa akienda msikitini. Na huyo msikiti huko mpaka leo unaitwa Masjid Al-Aqsa, huko pale Palestine, Jerusalem ya sasa. Na mpaka juzi Netanyahu alienda akaingia huko ndani, kwa sababu anajua hapa ndio Yesu alikuwa akiingia. Yaani sisi tuna historia yote ya manabii wote, hatubabaishwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajua msikiti wake wa Madina huko, na ukienda kuhiji unaenda mpaka Madina kwenda kutembea kwa msikiti ya Mtume, unaona hapa ndio msikiti ya Mtume ya Madina iko. Yaani manabii wote ile misikiti walikuwa wakienda wakiabudu kwa misikitini iko. Umeelewa eh? Na swali lingine ya ziada?
Labda siku nyingine.
Labda siku nyingine. Lakini tutakukaribisha katika Uislamu. Brother, wanakuita nani?
Mimi niko sawa, naitwa Robert.
Robert.
Eh.
Wewe Robert unasema?
Nimesikia. Oh, eh. Sasa ni kama sisi Wakristo sasa Mungu ni kama hakututembelea.
Hebu jongea kidogo. Jongea hiyo swali nzuri sana. Umeuliza swali nzuri sana.
Mambo ya kutembelewa
Na ukapche vizuri eh? Nataka upate watu wote ndio iwe nini vizuri. Cameraman wangu. Tumeuliza kama Wakristo kama Mungu akufanyaje?
Kwani hakututembelea sisi?
Wakristo Mungu amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Wakristo. Wakubali wawe Waislamu, kwa sababu huyu ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 758. Ai, mbona Mungu akuache nyuma bana? Mungu hawezi kukuacha nyuma.
wewe ndio hujajua.
Waye Mungu anakujua vizuri. Qur'ani 758. Haraka haraka baba. Saba, angalia hii ndio Qur'ani.
Angalia 7. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Unasikia Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hakuna mtu aliyeachwa nyuma, awe Mkristo awe nani. Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu Wakristo. Qur'ani 5:82. Muonyeshe Qur'ani hii sio Biblia. Angalia 5:82. Yaani Mungu akuache hivi hivi. Mungu anakujua vizuri tena anakutaja vizuri. Qur'ani 5:82.
Hakika hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Umeona vizuri?
Nimesikia.
Angalia, hujamaliza, angalia kwa nini? Malizia.
Ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu, na kwa sababu Wakristo hawatakabari, wakijua haki huyafata.
Malizia, malizia. Malizia Qur'ani yote.
Oh, nimalize moja kwa moja.
Malizia aone kabisa.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na yakatulukia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki waliotambua.
Malizia.
Wanasema, Mola wetu, Mola wetu, tumeamini, basi tuandikie pamoja na washuhudiao ukweli huo.
Unasikia Wakristo hawana shida. Wao shida yao ni moja, hawakuwa wanajua ukweli. Yaani wakijua ukweli, songa hivi ndo, wakijua ukweli Mkristo anafuata. Sasa ukiona Mkristo ambaye anaona ukweli na afuati, huyo sio Mkristo wa kweli, kwa sababu sifa ya Wakristo ni kwamba wakijua Muhammad ndio ametumwa kwao wanafuata. Wakijua Mungu hakuzaa, hana mtoto, wanafuata. Na hiyo ndio tunakutangazia, Mungu hajazaa, hana mtoto, kazi yake ni kuumba. So Na kuwa Muislamu ni maneno mawili. Uko tayari ama uko na swali ya ziada?
Ah, sina swali ya ziada. Sina swali.
Uko tayari eh?
Sina swali ya ziada.
Uko tayari kuwa Muislamu? Hakuna membership card na hakuna mambo ya ati lazima uende msikiti huu ama huu. Kukiadhiniwa unaenda ule msikiti uko karibu. Unajua kuna watu kama ni Wakristo, mtu anatoka hapa Kware anaenda kanisa yake iko Kawangware. Ukimuuliza kwa nini uingii hizi nyingine, akwambia sio yangu. Kwani hao wanahubiri neno ya nani?
Ni mtu mmoja tu tunahubiria.
Sasa sisi Waislamu msikiti ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hapo hapo ndio unaingia, unamaliza kuswali. Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Nimeshukuru sana anyway.
Karibu sana.
Sawa.
Hauna ya ziada?
Ah, sina la ziada.
Asante, ubarikiwe sana.